Ni kazi kubwa. Lakini shukuru sana, katika vipindi mbalimbali mnaona serikali ilivyofanya kazi kubwa ya kutoa vifaa saidizi katika upande wa afya na vile vitendanishi. Unaona kazi kubwa ya ununuzi wa madawa katika maeneo mbalimbali. Na hili ni shukuru sana wadau mbalimbali. Mimi mwenyewe nilishiriki katika ugawaji wa magari yaliyoenda katika maeneo mbalimbali ya maeneo yetu ya kazi katika mamlaka serikali za mitaa, kama si ambulance au magari mengine ya kuwezesha wataalamu wa afya waweze kufanya kazi zao. Hili sisi linatupa faraja kubwa sana kuona Tanzania tuna mashirikiano mazuri baina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi nyingine rafiki, lakini hali kadhalika wadau wa maendeleo ambao wanafanya kazi ndani ya nchi yetu. Lakini leo hii inajidhihirisha kwa mara nyingine katika mfuko wa Rais wa Marekani wa kusaidia kupambana na swala zima la ukimwi. Leo hii tunashuhudia sana kupitia IntraHealth International na CDC pamoja na wenzetu, kazi kubwa inayofanyika, ambayo mimi leo nimealikwa kwa ajili ya uzinduzi wa haya magari matatu. Na tumeambiwa katika mikoa ya Tanzania 26 Tanzania bara kuna mikoa 19 ambayo ina changamoto kubwa katika swala zima la maambukizi ya ukimwi, lakini ikiambatana na watu kukosa kutahiriwa. Mikoa hiyo wataalamu hapa mmeona wamezungumza kwamba wale waliopata tohara wana asilimia kubwa ya kujikinga kwa tafiti mbalimbali za kisayansi zilizofanyika. Wana asilimia kubwa za kujizuia kutopata maambukizi ya ukimwi kwa asilimia 60. Hili ni faraja kubwa sana ukiangalia katika engo hiyo upande wa tohara peke yake. Katika swala zima la maambukizi ya VVU, zaidi ya asilimia 60 watu wanaweza kupata nusura ya kuambukizwa virusi vya ukimwi. Lakini sio hilo peke yake. Tohara, wataalamu wanatuambia ina mambo mengi, hasa magonjwa mengine ya kuambukiza yanayoendana na vitendo vya ngono, especially herpes, kaswende na magonjwa mengine. Lakini hata hivyo inaonekana wazi kwamba waliofanyiwa tohara wanapata nafuu nyingi sana katika swala zima la afya zao na usafi wao. Jambo hili ni jambo jema sana, na hata wataalamu wanatuambia hata saratani ya uume, wale waliokosa tohara wana nafasi kubwa sana kupata saratani katika uume lao. Kwa hiyo hili tunaona kwamba hili jambo wenzetu wa IntraHealth, Afya Plus na wadau wengine wote, hili jambo kwa sisi kama Tanzania, na hasa leo hii tukishuhudia utoaji wa magari haya makubwa ninayoona hapa, kwa kweli ni faraja kubwa sana kwa Watanzania sana. Na nimeambiwa magari haya yana vifaa vyote, ni kama ni theater kabisa ya upasuaji. Na hii itasaidia kwa sababu unajua tohara ina kipindi chake. Ndio maana utakuta watohara hasa wakati mwingine wanafanyiwa watoto wadogo kabla ile uchungu ule, yale maumivu. Sasa mtu mzima wengi akiambiwa sasa mzee unaenda kutahiriwa, anaanza kutafakari kwamba mimi naenda kutahiriwa. Lakini hili watu wanapata tohara katika mazingira rafiki, wanapata tohara katika mazingira rafiki, tena yenye raha. Mtu amelala katika kitanda kizuri, anabembelezwa. Sisi zamani tohara, ukienda tohara tena una nguo maalum za kwenda tohara, na ukitoka tohara mwaka mzima unakumbuka lile jando lilikuwaje. Lakini siku hizi raha. Magari haya, na ndugu zangu tena nimeona, nashukuru magari haya yanaanza kwa watani zangu kule kanda ya Ziwa. Niwaombe sana tujitokeze sana kupata tohara, na niwaambie Wengine wanasema tohara bwana, unajua wataalamu inawezekana kule unaweza kumkuta Dr. Lucy ndio anafanya tohara vizuri zaidi. Kafanyeni tohara wanaume wenzangu. Lakini nyie wataalamu mtaenda kusimamia vizuri. Kuna baadhi ya watu wengine, makabila mengine wanapenda kufanyiwa tohara na kina mama. Wababa wengi nimesikia taarifa isiyokuwa rasmi, akisikia kwamba nani anapenda kufanyiwa tohara nani na mwanamama, sijui kuna siri gani huko. Tunachohitaji watu wakafanyiwe tohara. Bahati nzuri magari mazuri yapo hapa yenye vifaa vyote, mini theater. Ni theater kamili, sijui ni mini theater, sijui ni theater kamili. Ni theater kamili iliyokamilika. Twendeni ndugu zangu, magari yenye gharama kubwa na mazuri yakiwa na vifaa vingi. Sitarajii hata kidogo. Siku ninatembea mikoa hiyo, ninaenda kuliangalia hili gari nililozinduliwa hapa leo, ninakuta kitanda kingine kimeshushwa, hakipo, mtu kapeleka katika hospitali yake binafsi mtaani. Ninaenda nikakuta ile taa ya kufanyia operation imetolewa, watu wanafanya operation kwa tochi, tena tochi ya simu. Sitarajii hilo. Sitarajii vifaa vingine ambavyo vimefungwa mule ndani, vifaa saidizi vya kufanya mtu apate operation vizuri, mtu akang'oa akaenda kuweka nyumbani kwake ama katika hospitali yake. Sitarajii kitu hicho, ama kwenda kuuza chombo chochote kilichopo katika magari haya. Maelekezo yangu ni kwamba magari haya yaende yakalindwe kwa nguvu zote. Hili nina imani litaenda kufanyika, na mwakilishi wa waganga wakuu wa mikoa nadhani umenisikia, kawaeleze na wenzako kwamba magari haya leo yanavyo nani, na nitaomba checklist. Magari haya yana nini? 1, 2, 3, 4, vifaa vyote nataka checklist ya hili gari ambayo ninazindua leo hii. Je, lina taa ngapi? Lina vitanda vingapi? Kama kuna kifaa gani viko vingapi? Nipate checklist. Siku nikienda site, miongoni mwa jambo nitaokagua gari la kufanya tohara, niliangalie, je, vifaa tulivyozindua hapa bado vipo site? Isije kajikuta kwa tunazindua hapa afu siku nyingine lori linatoka hapa linakuwa tupu kama ni lori la kubebea mizigo. Hili sio lori la kubebea mizigo. Haya ni magari maalumu kama hospitali iliyokamilika. Kwa hiyo tunataka haya magari kwa kadi na yabaki kama na uso ulivyo vile vile.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita, sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani una kila sababu ya kupumzika Chato Beach Resort kwa kuwa usafiri wa kuja na kuingia Chato ni wa uhakika kwa safari za ndege za Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Na sasa tutakusaidia kupanga safari za kitalii Burigi na Rubondo. Karibu. Hapa ndiyo Chato Beach Resort, upepo wa Ziwa Victoria unapovuma. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.